Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu Zuhura Kopa amewaka amewakika. Amewaka amewakika. Lakini pia kuna tu ujumbe hapa ambao tukaweza kutu andika hapa, lakini naona kama ni dua by the way. Naona bwana ni dua by the way. So ya kama ambavyo tunafahamu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanasema ukifunga bila swala, ukifunga bila kuswali ni sawa na unaharibu muda wako. Kwa hiyo jitahidi sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi unapofunga unajitahidi kuomba dua, kuswali, kutubu makosa yako, kutubia dhambi ambazo kwa namna moja au nyingine ulizifanya kwa kujua au kutojua. Naona bwana. Kwa hiyo katika mwezi huu ni mwezi wa toba, mwezi wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu wako, mwezi wa kusoma sana Qur'an, kusikiliza neno la Mungu kwa sana, unajua zile. Kwa hiyo hapa bwana Zuchu pia na Tanasha pia aga namuona sana mara nyingi sana waga anaandika jumbe mbalimbali za kusogeza watu kwa Mwenyezi Mungu. Unajua wanasema pia hata katika maandiko matakatifu kuwa mwishoni siku ya kiyama tutaulizwa kwamba Bwana, ulipokuwa wewe duniani ulikuwa na platform kubwa sana, si ndivyo? Ndio. Ulikuwa na followers wengi sana waliokuwa nakufuatilia, si ndivyo? Ulikuwa ni public figure wewe, kioo cha jamii, ndio. Je, ulitumia vipi sasa umaarufu wako? Ulitumia vipi mitandao yako ya kijamii kuhakikisha kuwa unawakumbusha hata siku moja moja watu kuhusiana na Mungu? Unaona bwana. Kwa hiyo utajibu huko. Kwa hiyo hapa nadhani hawa watu wanakuwa wanatumia platform zao ili hata siku ya mwisho waseme mimi Bwana Mungu nilitumia mitandao yangu ya kijamii kuwasogeza watu kwako. Najua zile. Kwa hiyo unapewa sawabu kidogo. So hapa Zuchu na Tanasha na hapa big up sana katika hilo. Zari pia mara moja moja pia waga anaandika sana kuhusiana na Mungu. Big up sana sana, big up sana kwake Zazi Boss Ready. Unaona bwana. So Zuchu amependeza katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, kama ambavyo anaonekana. Amewaka amewakika, kila kitu kiko mahala pake. Ukimtazama tu hivyo unajua mtoto huyu hapa. Mtoto huyu hapa yuko vizuri kweli kweli. Yuko vizuri kweli kweli. Moja kati ya mastaa ambao mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kiukweli swala zima la kujistiri kwao wameliweka ni kipaumbele ni Zuchu. Zuchu pia kutumia mitandao ya kijamii ameacha kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kitu ambacho ni very very good, au sio? Ya, kitu ambacho ni kizuri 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 sana. Huyu hapa akaja tu akasema kajistiri ni mwanamke kabisa wa kuolewa na kaka yetu. Anasema kwamba kajistiri ni mwanamke kabisa wa kuolewa na kaka yetu. Anasema kwamba au nyie mnaonaje? Naona bwana kwamba Zuchu kajistiri safi na ni mwanamke safi kabisa ambaye anafaa kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba filter tu zambeba huyo. Anasema kwamba ila hana uzuri wowote. Yakaja akasema wewe tumia pia. Huyu akaja akasema kwamba wewe una uzuri gani? Anasema usikosoe uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba kwani wewe ni mzuri basi olewa. Yakaja akasema pia kwamba wacha wivu mpumbavu wewe. Anasema kwamba ndo maana unafokolewa na vibabu vya kizungu. Wanamjua sijui. Yakasema pia kwamba haya tuoneshe uzuri wako wewe uko wapi? Kwa sababu kwamba sema mnajuana nyie ambao sio wazuri mwenzako mpaka mnafanana. Yakaja akasema pia kwamba chuki ni hatari mno. Ukiwa na chuki ni kitu kimoja kibaya sana. Yakaja akasema tunaomba picha ambayo hana filter, alafu hapo ndipo tuanze kumsifia. Yakaja akasema wewe weka ya kwako tuone, kama unataka kama utakuwa mrembo. Naona bwana, so hapo anamwambia kuwa kama anahisi Zuchu anatumia filter basi na yeye atumie ili watu waone kama atakuwa mrembo. Yakaja akasema turiza komwe huko. Yakaja akasema kuja unitulizie. Yakaja akasema wacha kushobokea comment za watu, mbuzi wa hedi wewe. Yakaja akasema kondoo wewe, natumia bando lako kwani.
Yakaja akasema haya, bando lako kwenye komenti yangu umefuata nini? Kwa sababu kwamba nataka uposti na hiyo filter halafu utokee mrembo kama Zuchu, pumbavu. Yakaja akasema Ramadhani ikiisha, tunarudi kule kule kwenye vichuchu. Yakaja akasema kwa sababu hawezi endelea, hawezi kwenda kwenye show kuimba nyimbo za mapenzi na nguo za stara. Kwa sababu kwamba hata wewe ukivaa vichupi pia utapendeza zaidi yake. Yakaja akasema okay, akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwamba bwana Zuchu hawezi kwenda kwenye show. Akawa anaimba huku amevaa nguo za stara, anaimba nyimbo za mapenzi. Nadhani inawezekana. Hamna msanii ambaye anavaga nguo fulani za stara alafu ana sema tu kwa vile mimi akasi kalili majina, lakini wapo ambao wanaimba nyimbo za kidunia tu hizi, kwa sababu kwenye Bongo Flava sidhani. Hapa Tanzania wote wanavaga hivyo hivyo vichupichupi. Kwa hiyo duniani huko mimi nadhani wapo ambao wanaimba nyimbo za kawaida na wanavaa stara na bado wanakuwa ni vipenzi vya watu. Au akaja akasema kwamba mwenye matusi yake ya nguoni leo hii yuko kwenye stara. Yakaja akasema na hajali yani, kwa sababu kwamba hujawahi kosea toka ulivyozaliwa mpaka sasa, ajali kazini bwana. Kwamba bwana yale matusi ambayo Zuchu aliweza kusema hata mpe nini sijui, anasema kila mmoja waga anakosea. Ndio maana hata Yesu kwenye alipokuwa hapa duniani akifanya kazi yake kuna mwanamama nadhani alikuwa ni kahaba sijui. Kuna watu ambao wakasema bwana huyu ni hafai kabisa, huyu anatakiwa apigwe mawe huyu. Lakini Yesu akasema bwana, kama wewe hujawahi kukosea ndio wewe wa kwanza kunyanyua jiwe mpige huyu mama. Lakini kila mmoja alirudi nyuma kwa sababu wote, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu chini ya jua, wote wanakosea.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.